Mheshimiwa Dr. ASHATU Kijaji atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani. Mheshimiwa Lea Jeremiah Komanya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishukuru kwa kunipatia fursa hii nami niweze kuchangia katika sekta hii muhimu kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri mdogo wangu Aweso kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye wizara hii. Na nimwambie kwa utu wake, kwa wema wake, Mwenyezi Mungu atakusimamia na utatenda maajabu kwenye wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kunukuu maneno ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyoyasema tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 wakati akihutubia bunge lako tukufu. Alisema maneno yafuatayo na nukuu: licha ya mafanikio yaliyopatikana katika miaka 5 iliyopita, tatizo la maji bado ni kubwa kwenye maeneo mengi nchini. Hali hii inachangiwa na usimamizi usioridhisha wa miradi na vile vile matumizi mabaya ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nimnukuu na nikupongeze sana Mheshimiwa Aweso kwa kutambua mchango wa watangulizi wako, Mheshimiwa Kamwelwe, Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Mheshimiwa Profesa Mbarawa, waziri wa maji wa serikali ya awamu ya 5, mwaka jana wakati akihitimisha hotuba ya wizara yake alisema maneno yafuatayo na nukuu pia. Mheshimiwa Mbarawa alisema tatizo ndani ya Wizara ya Maji sio upatikanaji wa fedha bali ni usimamizi wa fedha zinazopelekwa sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, nimetanguliza maneno haya ili kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba anatakiwa atengeneze kitengo chake imara cha usimamizi na ufuatiliaji wa miradi yote ya maendeleo ndani ya sekta yake husika. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo ndipo taifa letu linapoteza fedha nyingi, kwa sababu nimemsikia Mheshimiwa mtangulizi wangu Mheshimiwa Subira Mgalu akisema ukawazingue waliotajwa kwenye vitabu vya CAG. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda kuwazingua watu ambao wameshawaumiza Watanzania, faida yake ni nini? Jambo la kwanza, tunatakiwa kwanza tuimarishe usimamizi. Sifa ya mradi, Mheshimiwa Naibu Spika, ina mwanzo na mwisho wa utekelezaji wa mradi husika. Na katika serikali ndani ya Afrika zilizowekeza kwenye mifumo mingi ya kiteknolojia ni taifa letu la Tanzania. Zipo software ambayo unaweza Mheshimiwa Waziri ukainstall ndani ya ofisi yako popote ulipo kwenye simu yako ukafanya monitoring and evaluation ya miradi yako yote iliyopo kwenye sekta yako husika. Na hii itatuondoa kwenda kwenye post evaluation. Watanzania wanaumia, wameshapelekewa fedha za kutosha, hawapati matokeo chanya. Hapana, twendeni kimkakati. Miradi yote inayopelekewa fedha, siku ya kwanza ujue inaanza tarehe 1 mwezi wa 7, inamaliza tarehe 1 mwezi wa 9. Nenda nayo kila siku na utaokoa fedha za kutosha za Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nijielekeze jimboni kwangu Kondoa. Mheshimiwa Waziri, sisi wanakondoa tuna bahati kubwa, tuna chanzo cha maji cha Ntomoko. Chanzo cha maji cha Ntomoko umekieleza ukurasa wa 27 kwenye kitabu chako. Ulipoeleza chanzo hiki Mheshimiwa Waziri, kule ambako chanzo cha maji kipo ni vijiji viwili tu vinavyopata maji kutoka kwenye chanzo hiki cha maji. Vijiji vyote vinavyopata maji kutoka kwenye chanzo hiki cha maji vinakwenda wilaya ya Chemba. Kwa nini mradi huu usihujumiwe na kule ambako mabomba yanapita wananchi wanaona maji yanakwenda Chemba lakini wao hawana maji? Mheshimiwa Waziri, nilishafika ofisini kwako nikakwambia mimi mwenyewe nimeona wananchi wametoboa bomba linalopeleka maji Chemba. Nikawauliza kwa nini wanafanya hivi, wanasema maji yanatoka kwetu sisi hatuna maji, tunahangaika na maji, tunaangalia maji yanakwenda sehemu nyingine. Hapana. Basi naomba Mheshimiwa Waziri nipendekeze Mnapotekeleza miradi ya maendeleo, tekelezeni sera ya maji ya mwaka 2002 inayoelekeza kila kijiji ambako miundombinu ya maji inapita, basi wao wapate maji kwanza kabla ya kule mnakowapelekea. Hii itawezesha miradi yetu na miundombinu yetu ya maji iweze kuwa ya kudumu, kwa sababu walinzi wa kwanza watakuwa ni wanavijiji ambavyo wana mabomba yale yanapita kwenye vijiji vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ukurasa huo wa 27 wa kitabu cha Mheshimiwa Waziri anapendekeza pia vijiji 11 vya wilaya ya Chemba vinakwenda kupata maji kwenye bwawa la kimkakati la Kisangaji ambalo linajengwa wilaya ya Kondoa. Kwa vijiji 11 viko Chemba, bwawa liko Kondoa, hakuna kijiji hata kimoja cha Kondoa kinachokwenda kupata maji. Wana Kondoa wamekukosea nini Mheshimiwa Waziri? Naomba sana, naomba sana mtekeleze sera ya maji, wapatieni maji pale bwawa la Kisangaji lilipo, vijiji vyote vilivyozunguka bwawa la Kisangaji viweze kupata maji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba akiimarisha kitengo cha tathmini na ufuatiliaji miradi yote, kama mfano mradi uliopo kule kijiji cha Sauna Kisese, wa miradi ile ingekuwa ya kuendelea mpaka leo. Sasa miundombinu imechoka kwa sababu hatufuatilii, fedha nyingi zimewekezwa, wananchi wanakosa maji. Kijiji cha Busi, kijiji cha Sambwa wako na miundombinu ya maji. Kijiji cha Pahi wana miundombinu ya maji, inahitaji fedha kidogo sana, lakini wizara yako haifuatilii, haijui nini kinaendelea. Tutakuja kuwekeza fedha nyingine nyingi ambazo hazitokuwa na msaada tena, maana miundombinu ile itakuwa imeshachoka na imeoza. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema maneno haya nimalizie kumtakia kila laheri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameanza vizuri na amesema tatizo la maji ni la kwake, analibeba kwa kuwa ni mama. Nina uhakika kwa uchapakazi wako Mheshimiwa Waziri utamtendea haki mama yetu, utawatendea haki wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Asante sana.